Habari hizi za Jumuiya ya Ulaya kusitisha msaada zinajiri huku uongozi wa kitaifa ukionekana kushindwa kujikwamua kwenye kitendawili cha ripoti ya Waki. Sasa Umoja wa Nchi za Ulaya unasema ripoti za Waki na Kriegler zitekelezwe, la sivyo misaada ikome.
This remains a key priority, and we have also in common agreement come to the conclusion that we ought to write in budget support. We are not yet at this stage starting to prepare this. We have to look a little bit whether all the conditions are met to start preparing this program.
We look to Kenya's leaders to implement these recommendations and to ensure that all those responsible for the violence are held to account. We consider that implementation of fundamental reforms is essential to ensure the future democratic stability of the country and to prevent the recurrence of these terrible events that we've witnessed in Kenya at the beginning of this year.
Wawakilishi hao wa Jumuiya ya Ulaya walioelezea kufadhaishwa na hatua ya baraza la mawaziri kutotoa mwelekeo kuhusu ripoti ya Waki. Vilevile walisema mkataba wa msaada unasisitiza uwajibikaji wa serikali kuhusu masuala ya kitaifa na hayafai kupuuziliwa, ikiwemo ripoti ya Waki.
On budgetary support, it is foreseen in the National Indicative Program as agreed and signed between the European Union and the Kenyan government.
There is still time, little time, but there is still time for the political leadership of this country to take a position.
Katika siku za hivi karibuni, balozi kadhaa za nchi za Ulaya pamoja na Marekani zimekuwa mstari wa mbele kupigia debe utekelezaji wa ripoti ya Waki, huku balozi hizo zikidai ukosefu wa uongozi ndio umechangia kwa mtafaruku kuhusu ripoti ya Waki.
Kenya finally has to grapple with this culture of impunity, which has existed for decades.
For the credibility of the political class in the country, it's important that you implement the recommendations. Otherwise, you can just forget about setting up commissions. Why do you set up a commission if you don't follow it up?
Itakumbukwa vyema shinikizo kutoka kwa jamii ya kimataifa ndio ilowaleta Rais Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kwenye meza moja kwa mazungumzo na baadaye kutia saini mkataba wa ugavi wa mamlaka. Na sasa jamii ya kimataifa inaonekana kuchukua usukani katika kuhakikisha ripoti za Waki na Kriegler zinatekelezwa. Innocent Mbaya, KTN Leo.